Idara ya uhamiaji mkoa wa Geita imewakamata wahamiaji 126, wengi wao wakiwa raia wa Burundi, wengine wakitokea Uganda na nchi jirani. Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa idara ya uhamiaji mkoa wa Geita, kamishina msaidizi mwandamizi wa uhamiaji James Mwanjotile amesema wahamiaji hao wameingia nchini kinyume cha sheria na kuanza kufanya shughuli mbalimbali hususan migodini kutokana na mkoa huu kuwa kitovu cha uchimbaji wa madini. Hata hivyo, Mwanjotile amesisitiza kuwa jukumu la ulinzi na usalama ni la wananchi wote na si la vyombo vya dola pekee. Amewataka wananchi kushirikiana kwa kutoa taarifa sahihi ili kukabiliana na vitendo vya uhamiaji haramu. Hii ni ripoti kutoka hapa mkoani Geita. Mimi ni Kusekwa James na hii ni Geita TV.
Juzi tumekamata wahamiaji haramu 126 mkoani Geita ambao saizi tuko nao hapo chini, tunaendelea kufanya utaratibu wa kurudisha makwao. Hao walikamata mjini Geita na nje kidogo ya mji kwenye operation ambayo inaendelea kufanyika. Na kwa ujumla ukiangalia tatizo la uhamiaji haramu ni kama linazidi kuwa kubwa. Ukichukulia mfano kwa robo ya mwisho ya mwaka wa fedha 2024/25, kwa maana kutoka April mwaka huu mpaka Juni, April mosi mpaka Juni tarehe 30, tumeondosha watu 593. Unaweza mkaona tatizo lilivyo kubwa, lakini tunajitahidi kupambana nalo. Kwa mkoa wa Geita idadi kubwa ni Warundi. Wapo Waganda sio vile, wapo Wanyarwanda sio vile, lakini Warundi wapo. Najua na sababu ya Warundi, asili ya Mrundi ni mchapakazi wanavyodai, na ni cheap labor. Sasa mkoa wa Geita wana kilimo, wana madini, wana kufuga, umeona, wana activities nyingi sana. Sasa wanawatumia sana Warundi. Ukiliangalia swala la ulinzi na usalama wa nchi yetu sio la vyombo tu, wala sio la Mheshimiwa Rais, ni letu sote. Kila Mtanzania anapaswa play role yake ili tuende sawa na kwenda kulinda usalama wa nchi yetu. Na kazi kubwa ya mwananchi ni kazi moja tu, yeye ni kutupa taarifa. Mambo mengine watu waachie vyombo vya ulinzi na usalama, watoe taarifa ambazo ni za ukweli, sio za kusingiziana, na sisi tutafanya kazi. Taarifa tutazitoa kama tumefanikiwa, na kama tunavyotoa saa hizi ni kwa sababu ya taarifa za watu ambao wametoa hizi taarifa za intelijensia. Sasa tunazisema kwenye vyombo vya habari ili na wao wajue kwamba walichokifanya cha kwao na sisi tumefanyaje, tumefanya. Ni ngumu sana kumripoti mmoja mmoja ambaye ametoa hiyo taarifa, hatutaweza. Lakini taarifa tunazipokea. Kwa kutoa tulichofanikiwa lazima tutumie vyombo vya habari.
Majina yangu naitwa Ndagijimana Elodi, natokea Burundi, mtaa wa Ruyigi. Nimekuja huku Geita kutafuta maisha, nikapitia njia za mkato Kakonko, ndio nikafika huku Geita, nikaanza kufanya kazi kwa bosi wangu. Nilikuwa nafanya kazi za siku nalipwa 5,000.
Sanzamalo Lishali. Mimi nimetokea Burundi. Nimetokea Burundi Mishia Cankuzo. Nilikuja 2025, nikija kama mtafutaji, nikija kama mtafuta maisha. Nifikia Mwatrole, nilikuwa najishughulisha na kazi ya kuuza mayai. Nilikuja tu kama utafutaji. Maana ukiangalia hela ya huku kutoka kuna 10,000 kuna 25,000, ina maana inakusolve kimaisha.